The playlist.
Hapa kwenye the playlist waliwahi kushuka Young D, tukapiga naye story.
Yeah.
Dogo Janja akashare view yake.
Yeah.
Young Killer tulikuwa tunasikia tu, lakini hakuweza kucomment kwenye hiyo issue. Actually alikuwa yuko mbali kidogo kwenye hizi vitu ambazo zinaendelea. Issue ya ulikuwa unaniambia hapa kuweza kuwaweka sawa wa OMG kwenye zile mishi ambazo wao ulikutana nazo, lakini unajaribu kuwa mentor wasije kuzinguana and stuff like that.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa kumekuwa na hizi issue like Young D, Young Killer, Dogo Janja naye anaingia, nani navaa kuliko mwenzake, nani anachana kuliko mwenzake, nani mkali kuliko mwenzake.
Yeah. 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 Yeah.
Na kuna view fulani Allen alikugusa ukaishare siku ile kwa njia ya simu.
Yeah.
Ni vizuri tukasikia leo kutoka kwako. Hii issues zinavyokuwa zinaendelea hizi, wewe unadhani ni mziki tu au hivi vitu kweli vipo? Na FA mtazamo wake siku zote anasema kama ni kwenye mziki barida, lakini visiende mbali sana mpaka vikaanza kuwa too personal. Wewe kwa sababu unawafahamu hawa washikaji, unahisi hii kitu ni serious kweli au ni sehemu ya mziki?
Yeah.
Na kama ni sehemu ya mziki, unafikiri inasaidia au ni aje?
Unajua ndio maana kila mtu akapewa kichwa chake na kujitambua kwamba huyu ni Lil Ommy, huyu ni Country Boy, kwa sababu mimi naweza nikawa pengine labda mmoja wapo anaweza akawa anaipeleka kwa njia ya kuwasilisha kwa njia ya muziki, lakini ikawa kuitengenezea mazingira ya kumchokonoa mtu ili apate ile majibu na yeye aweze kuleta controversial kwamba okay, we do this, I do that, we do this and I do that, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa mwisho wa siku unakuta mwingine hawezi kuipokea kwa muda ule, pengine ana mawazo yake kibao, pengine ana plans zake kibao. Unakuta mwingine anaweza akaongea kitu ambacho pengine unexpected kwa mtu mwingine kukisikia, alafu yule mwingine pia akikipokea inaleta tena mambo mengine. Lakini mimi naamini ni muziki ambao umefanya haya yote.
Inaleta utata zaidi. Oh yeah?
Lakini kama unafanya haya yote muziki, basi ni bora ukae katika style ya muziki hivyo hivyo, ili hata mtu akiamua kurudisha arudishe kimuziki, kwa sababu napona hata pia inapoenda sio pazuri, unajua, kwa sababu unajua unaweza ukashangaa mtu siku mkakutana tu, mmoja tu akamshawishi mwenzake, bwana, si ndio yule pale bwana anazingua, tumfanyie hivi bwana leo.
Yeah.
Unaweza kushangaa ukampiga hata sing chini, you understand?
Inakuwa ni shy. Yeah.
Kwa hiyo ikae kimuziki sana, kama kuchokonoana ipo, kwa sababu mimi pia napenda tupeane mashup za muziki.
Yeah.
Sisi bado vijana tunahitajika sana tuwaonyeshe kaka zetu bwana kwamba sisi tunaweza tukaimiliki hii game, kwa sababu kaka zetu unakuta sometimes pengine wanaogopa kutuachia game tuende nayo, kwa sababu wanaona mbona vijana kizazi hajatulia.
Yeah.
We've been in the game for a long time, tumempeleka game yetu pale, lakini sasa sisi pia tukishindwa kuimaintain hii game tutashindwa kuachia mikoba.
Discipline bado.
Unaelewa bwana? Watu wanasema tu oh, sijui nafasi tunabaniwa.
Yeah.
No, hatubaniwi, inabidi tukue, tufanye muziki mzuri, tushindane kupitia muziki, sababu hata zamani makundi yalikuwa yanabishana, umeelewa bwana?
Yeah. Yeah.
Makundi yalikuwa kibao, East Coast Team, TMK, kaja TMK Halisi, Wanaume Family, ni zote tu kwa sababu ya kutengeneza muziki na ikuwa personal sana. Kwa hiyo sisi kama vijana tuna watu wa nyuma yetu juu ambao ndio wanatujazaga sana ujinga, umeelewa bwana?
Kuna watu wa nyuma ndo wanashindilia hizi vitu eh?
Washikaji ambao tuna roll nao sometimes ukashangaa mtu anakuambia tu huyu mtoto mdogo bwana,
Unapampiwa upepo. Unajazwa upepo.
tunapiga kabisa hadi vibao, tuambie kitu. Kwa hiyo inakuwa mbaya. Yani bora tu iwe tukikutana tumwambie oya tuchane sasa leo. Yani hiyo hivyo. Alafu zamani kaka zetu walikuwa wana enjoy.
Tukalishane kwenye uwezo.
Mimi pia nimepata bahati ya kuhadithiwa vitu vingi sana brothers ambao walikuwa wamepita nyuma. Kama mimi nikaga napenda kuuliza ma brother, nyinyi game yenu ilikuwaga vipi eh?
Ilikuwaje eh? Kutaka kuelewa.
Walikuwa wanakuambia wanakutana maeneo, yani kila Jumapili, kila Jumamosi wanakutana sehemu, kama una beef lako, kaandike bars. Ukifika pale zisipite yani mpaka uondoke na kijiji. Hakuna kupigana. Walikuwa na maeneo yao.
Washawishi washikaji wa kuelewe.
Hey, yani prove yourself kwamba unaweza ukafanya kitu na sio maneno yako.
Yeah.
Mimi naona tu iwe kimuziki sana, sio personal.
Ushawahi labda kusikia kutoka kwao personal wanakuelezea hizi vitu, au wewe mwenyewe ushajaribu kutake a minute kuongea nao?
Hapana, mimi hasa ndo maana mimi nishai kusikia, lakini kusikia kwangu mimi sasa nasikiaje? Nasikia kimuziki zaidi kwa sababu wote ni washikaji zangu.
Yeah.
Mimi naamini wote wana lengo hili moja la muziki. Kila mtu anatamani kuonekana kama yeye ni bora katika kazi yake. Sababu hata nikikaa nao mimi Dogo Janja ni mshikaji wangu, Young D ni mwanangu, Young Killer ni mwanangu, umeelewa? Sina matatizo nao. Na wote naweza kukaa nao ukasikia, bwana mimi nakuja kuua, nikija kutoa dude langu naua. Kwa hiyo ni kila mtu ana mindset ya kusema kwamba anakuja kumuua mtu fulani, na hiyo inaruhusiwa kwa sababu si unaamini katika kazi yako.
Yeah, kubrag kiaina.
Huo ni muziki, yeah. Kwa hiyo sidhani kwamba wana hard feelings zaidi ya hapo, ila zisifikie hapo kama zipo.
Oh yeah. Zikapitiliza zikaanza kuwa too personal and stuff.
Yeah. Sasa unaweza kushangaa tukajutia baadaye.
I like that. Hey, your country.
Yeah.
Kuna siku moja hivi ulipost picha ya Petit Money na ukasema kwamba ready or not, kila mechi ya mziki mzuri na kuja na refa wangu na ushindi dadio rooftop, ukaweka hashtag Petit Money tuwashangaze na yule boy.
Yeah.
Kwa nini unasema like Petit Money ndio refa wa ushindi kwenye mziki mzuri?
Kwa sababu kwanza ukiangalia katika ufanyaji wa kazi za Petit tangu katika usimamizi wake wa wasanii, nadhani kila msanii aliyepitia katika mikono ya Petit lazima atakuwa alifanya vizuri, umeelewa?
Yeah.
Record yake ni nzuri sana katika ufanyaji wa kazi, katika kuhakikisha wasanii wake wanafanya vizuri, wanapata videos nzuri na wahangaikia vizuri.
Yeah.
Hamna raha nzuri kama kwanza manager kufeel kazi ya msanii wake anavyo, yani cha kwanza kabisa hicho, na kumuonea mbali, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo nadhani hata kama wengine ambao walipitana nao labda pengine tumetokea mistake, lakini mimi najivunia kuwa na Petit kwa sababu cha kwanza anajivunia kwanza kupitia muziki wangu na ananionea mbali. Kuna vitu ambavyo mimi pia naweza nisivifikirie, lakini anakuja navyo yeye mwenyewe kwanza, ananiambia fanya hivi.
Naambia okay, ulikuwa umewaza nini? Ananiambia yeah, I know you. Kwa hiyo najua kuna vitu vinakwama, umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye pia anajitoa sana katika kazi zangu. So mimi hata Billnass, unaona Billnass anafanya vizuri, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye najivunia kuwa naye, ndio maana nikasema kila mechi mimi nakuja na refa wangu, sababu nikiwa na Petit ni ushindi tosha.
Oh yeah?
Yeah.
I like that. Sawa. Na kuna kitu ambacho nasikia kutoka kwako ni kama vile Wema ana play nafasi kubwa sana kwenye mziki wako.
Yeah. Yeah.
Ina ukweli kiasi gani kitu na ana play part gani?
Ina ukweli kwa sababu Wema ni part of the family, umeelewa bwana?
Yeah.
Wema ni mtu ambaye ana support muziki wetu na yupo katika timu yetu, umeelewa bwana? Ndio maana nikasema ninapozungumzia Lefa sasa, Lefa sasa huyo sasa Lefa Petit mwenyewe ndo ana mabomu yake ambayo nikisema niongee hapa muda wake bado, lakini cha kusema ni kwamba Wema ana play part kubwa sana na tunampenda sana na love sana sisi, lakini mengine sasa mtakuja kuyajua officially zaidi, lakini so far so good, na ni mtu ambaye anafanya kazi na sisi.
Oh yeah.
Yeah.
Yule boy unaitumia sana.
Yeah.
Ni brand, ni identity, ni kitu gani?
Yeah, hii ni brand yangu ambayo inakuja, maana yake, maana kusema yule boy kwamba hiyo inakuwa kama maana ya kuwashangaza vile vile kwamba huyu ndio yule country boy ambaye tulikuwa tunasema pekee na rap problem, yeah, ndio yule boy sasa ndio huyo hapo, you understand? Kwa hiyo hiyo ni mark tosha kwamba maana yake nitakuja kuwashangaza watu. Unaelewa? Hiyo ni sign ya mimi ya kusema kwamba inipe nguvu kwamba nitafika kwa wasema kwamba wakiuliza huyu ndio yule country boy, waseme ndio yule.
That's him.
Yeah, yani ndio sign yangu ya mimi kunigea nguvu ya kufanya vitu vizuri kila siku.
Oh yeah, I like that.
Yeah. Yeah.
Sawa, so kabla huu mwaka hujaisha itatoka hiyo ngoma na Chupa au zitatoka ngoma back to back? Umezungumzia Slay kutoa ngoma back to back.
Kwa sababu ya mapokezi mazuri so far, mimi naomba tu nivujishe tu basi moja tu nzuri ndogo kwamba tutatoa tudude, unaelewa? Tutatoa tudude kali, video kali, na baada ya hapo tena tutawish mwaka mpya, ile ya mwaka mpya.
Yeah. Yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo hizo ni surprise nzuri sana ambazo tunazo.
The playlist.